Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo. Baba, tunakuabudu tu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to share this. Niruhusu tu nikaweze kushare this in a way. In a short minute. Praise God. Kuna watu katika Biblia walimwabudu Mungu. Waliamua kutafuta Mungu. Waliamua kumaanisha katika imani yao. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke akaenda miguuni pa Yesu akanyenyekea, akashuka na akachukua nywele zake akaanza kumpanguza Yesu miguu. Alipokuwa anafanya hivyo, watu waliokuwa pale wakaanza kujiuliza, je, huyu sio nabii? Maana angeona ya kwamba huyu mwanamke ametenda dhambi, asimruhusu akaweze kufanya hii kwa miguu yake. Lakini Yesu akajua kila ambacho the Pharisee walikuwa wanataka kusema, akajua mawazo yao na akawauliza akasema, je, yule ambaye amesamehewa dhambi kubwa na yule wa ndogo ni nani ambaye atampenda zaidi ama atafurahia zaidi? Lakini jawabu ikawa ya kwamba yule ambaye amesamehewa mengi. Tunajua haya maisha ambayo tunayaishi tumetenda dhambi. Tunajua haya maisha ambayo tunayaishi tumemwasi Mungu, lakini ameweza tu kutusamehe. Nikikuja hapa mara ya kwanza asubuhi nilijua nitaanguka, sikujua nitamaliza ibada hii nikiwa hapa mbele, kwa sababu kuanzia Friday nimekuwa nikianguka, lakini Mungu amenisaidia. Tazama, tunafika tamati, sijaanguka. Inua mkono wako. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Ajili ya nafasi hii nimepewa leo hii nafasi nikaweze kusimamia ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bado naitwa Wanjala Jude, Nursing 1.1. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru nyote ambao wameweza kuingia mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So.